Kwenye matangazo hayo, karibu. Miili ya vijana wawili kati ya watatu waliotekwa nyara mwezi Disemba katika eneo la Mlolongo imepatikana. Miili ya Justus Musyimi na Martin Mwau imetambuliwa na jamaa zao katika makafani ya City. Wawili hao walikuwa pamoja wakati walipotekwa nyara. Gatete Njoroge anasimulia kina hicho katika siku ambapo Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa upelelezi wa jinai Mohamed Amin walijiwasilisha mahakamani na kusema hawakuwa na ufahamu wowote kuhusu waliko vijana watatu waliodaiwa kutekwa nyara katika eneo la Mlolongo.
Nje ya makafani ya Nairobi, familia ya Justus Musyimi na mawakili wanajadiliana muda mchache baada ya kupokea taarifa za tanzia. Mwili wa Musyimi, mmoja wa vijana watatu kutoka eneo la Mlolongo waliotoweka tarehe 17 mwezi Disemba mwaka jana, ulipatikana katika hifadhi hii ya maiti. Familia wakielezwa mwili ulipatikana tarehe 18 mwezi Disemba, siku moja baada ya Justus kutoweka.
We got a report yesterday that the body of Justus Mutumwa was found alongside the river in Nairobi River, and DCI and police, they have taken the DNA test for the fingerprint, and they have reported the matter at our rural area where the ID identifies himself that it is the body of Justus Mutumwa.
Na saa chache baada ya kupatikana kwa mwili wa Musyimi, familia ya Martin Mwau pia walipata taarifa ya kupatikana kwa mwili wa mpendwa wao. Cha kushangaza hata zaidi, ikiwa ni sababu ya kufariki kwa Mwau ilikuwa ni mauaji, huku ile ya Musyimi ikiwa ni kuzama na kufa maji. Wawili hao walioondoka nyumbani pamoja wakielekea Kitui walipatikana siku tofauti, Musyimi akipatikana tarehe 18 Disemba katika eneo la Ruai, naye Mwau akipatikana tarehe 19 eneo la Mowlem. Kupatikana kwa miili kukijiri siku ambayo Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa upelelezi Mohamed Amin walijiwasilisha mahakamani baada ya kuagizwa kufika na kuelezea waliko watatu hao.
I want to confirm before this court that we have none of them.
That the missing persons are not under the custody of the National Police Service.
Chama cha mawakili nchini kimezua maswali kufuatia kupatikana kwa miili hiyo.
The fact that the Inspector General of Police and also the director of the DCI can come to court and tell the court they have no idea, yet this was being done and fingerprints were taken, identified yesterday. It either means that they are not talking to each other or they do not have control of their different agencies within the National Police Service.
We have now sent our rapid response team to go to the mortuary and find out from more in terms of what has happened in this matter.
Hatma ya Karani Mwema, mmoja wa mateka hao watatu, bado haijulikani. Kupatikana kwa mwili wa Justus Musyimi aliyetoweka akiwa pamoja na rafikie kunaibua maswali chungu nzima kuhusiana na ni kipi kilichotokea, familia ikitaka maafisa wa usalama kuchunguza kisa hiki na kutoa majibu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.